Ladies and gentlemen, boys and girls, karibuni sana.
Yeah.
Hii hapa ni The Gossip Table channel ni 69 Mediatz. Hope so tayari ni mwanafamilia. Karibu sana. Niko na Sami.
Niko na Double 13 za miaka.
Bana White safi za kwako.
Ah, alhamdulillah.
Umeadimika sana.
Nipo ndugu yangu, naona white fulani hivi zimekaa.
Pole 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 na ajali ndugu yangu.
Ah, alhamdulillah jamani.
Ajali. Jamani Sami alipitia manini wanahitaji maswaibu au manini kidogo pata ajali fulani hivi, lakini Mungu kamrudisha, tuko naye kwenye Gossip Table once again.
Maswaibu kabisa. Yeah, in the beauty. Niliwamisi sana watu wangu wa nguvu.
Sawa sawa.
Nilikumisi sana my dear brother.
Naam, amisi tu. Heshima kwa wewe ambaye jina lako ni Ali kama Double 13. Heshima kwako, maana Ali wote duniani huwa na sifa za mapenzi ya kweli, na Ali wote duniani huwa hawabaki na vitu ambavyo havistahili kuwa navyo kwenye maisha yao.
Ah, so kweli.
Kwa hiyo kama wewe ni Ali na bado ni king'ang'a mwanamke ambaye anaona kabisa mahusiano hayako sawa sawa, basi wewe jina lako ni Aliko Dangote.
Eh.
Tuendelee.
Aliko? Aliko?
Dangote.
Haya bwana, lakini pia sifa nyingine kubwa ya kina Ali bwana, wao hawatetereki. Yaani yeye hata kama ni usiku wa fungate anakupiga taka tatu fresh.
Naam. Yes.
Tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia msemaji ama semaji, afisa habari kutoka timu kubwa, mabingwa wa nchi kutoka Tanzania, Young African.
Naam.
Hapa tunamzungumzia ndugu Ali Kamwe, ex husband wa Yasmini.
Ali Kamwe. Ex-husband wa nani?
Oh, Yasmini tayari hamna kitu pale.
Yasmini, ambaye aliolewa mwezi mmoja uliopita.
Ah, hivi hata mwezi umekamilika?
Mwezi umefika.
Tukihesabu kidogo tarehe 31 mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8 ni mwezi mmoja. Kwa hiyo na siku kadhaa.
Mwezi na siku.
At least ameupiga mwingi.
At least ameupiga mwingi ni gani bwana? Wewe uwezekani uoe leo kesho uache, lakini kwa sababu jina lake ni Ali, mimi namsupport 100%.
Kwa sababu ni wajina.
Wajina. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri.
Ila kweli kina Ali hawa, sio hata ndugu yetu Alikiba.
Yaani majina ya Ali hawanako kukaa na shombo. Yaani shombo shombo hawahitaji kwenye maisha yao. Yaani ni
Wewe mwogope Mungu.
serious.
Jamani kaka na wewe.
Majina ya Ali wote hawapendi kukaa na shombo kwenye maisha yao.
Shombo ni zipi?
Yaani shombo si vumba la samaki.
Kwamba wanawake zao wanakuwa wananuka shombo. Kwa hiyo ndio wanakuwa na harufu hizo.
Yes, ndo mwanamke ambaye hafai. Unakaa na mwanamke hakupi kile ambacho nakihitaji. Afu nikwambie siri ya majina ya Ali, wanapenda kupewa vyote. Si unielewa hapo? Wanahitaji kila kitu kwako.
Wanapenda kupewa
Vyote. Sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba wanapenda kupewa vyote. Yaani kama ni upendo, basi mpe upendo 100%.
Sasa si ndio vyote? Upendo ule kwenye upendo ule kuna kifurushi, kuna full package, heshima, kujaliwa, kusikilizwa,
Watakushtuka. Full package. Naam. Kabisa. Hivyo ndio vitu tunavyohitaji.
kudekezwa.
Sasa kwani Ali Kamwe imekuwaje huko Sami? Maana taarifa ni nyingi sana, tunasikia tu talaka.
Taarifa ni nyingi sana bwana. Unaambiwa bwana, ni huzuni kubwa ndoa ya Ali Kamwe ambayo imefungwa tarehe 31 mwezi wa 7 bwana, unaambiwa ile ndoa haipo tena.
Naam.
Masuala mazima ya kushika kalamu na karatasi kuandikiana makubaliano yamefanyika. Hivi yale ni makubaliano eh?
Yale ni sio makubaliano. Yale sio makubaliano, yale ni maamuzi ya mtu.
Utajua mbele ya safari.
Ni maamuzi ya mwanaume, sio makubaliano. Yeye akifikia hatua ya kusema kwamba okay, mimi nakupa talaka, unapewa talaka, unaondoka. Kwa hiyo ni maamuzi ya mwanaume.
Sawa. Lakini pia mbali na hilo, unaambiwa mbali na kuachana kwao, Ali Kamwe pia amefuta picha zote za harusi ambazo zilikuwepo kwenye peji yake. Zinazoonekana ni picha za Yanga, wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo maana yake Yanga ndiyo kitu ambacho yeye anakipa thamani sasa hivi kuliko ndoa yake.
Kuliko hata ndoa.
Ndoa ambayo ilifungwa kwa sherehe kubwa, safari,
Kubwa kwa shamra shamra, ndoa ambayo ilifanya paka Madia X wakumbuke kufagilia makaburi ya mababu.
Madi X walirudi nyumbani.
Kwenda kufagilia makaburi.
Ni kweli uenda kufagilia makaburi au kufagilia nyota yako na kufifisha nyota ya mwingine?
Kaburi bwana. Kaburi bwana. Kuna wakati pia unaambiwa kuna mambo hayaendi, kasalimie wazee. Saa zingine wanakupa mitihani ili wakumbuke. Ile bwana ilikuwa sio kuona kufisha nyota ya mtu, japo kuna watu wanasema mganga wa DX bwana, ni mganga yule, sio tapeli.
Ni mzuri.
Yani yule ukimweka na mganga wa ndugu yetu King of Singeli, awali sio matapeli.
Na wanarudisha ile fedha ambayo umeitoa inarudi yani.
Ila ana utu, ex ana utu. Mwezi mmoja mkubwa, mimi nijua tu usiku wa fungate mambo nge.
Sasa na yeye kaaga, wewe unafikiria alofuatwa kule na kwa.
Kwanza kuwa inaonekana watu shughuli waliifunga.
Okay.
Shughuli ilifungwa vizuri na ndio maana hata kina Alikamwe walivyoenda kule kwenye shughuli unaona kabisa mambo yalikuwa yamewaka kuko vizuri. Ila baada ya kutolewa kule, unajua sasa wale walifunga funga vile vitu lakini vilifungwa mkoani. Vilifungwa fungwa mkoani.
Mkoani.
Kwa baada ya kuja Dar wakakutana na vitu brand new. Kwanza kuna waganga ambao wanatibu mpaka shape.
Yeah.
Imagine.
Waganga?
Anatibu mpaka shape.
We, usiniambie.
Na ni mganga wa kienyeji.
Haina haja kwenda Uturuki?
Hapa hapa wa kienyeji.
Anatibu shape.
Shape. Sasa huyo mganga anaweza kutibu shape, anaweza kuingia mpaka kwenye moyo wa mtu. Kama kuna nyaya positive anazibadilisha. Yaani unashangaa mke wako mpendi tu ghafla. Wakati umemuoa juzi, ndoa anaanza kuichukia, unashangaa sasa unakuta hata Alikamwe baada ya kuwa na mke wake hapa kamleta Dar. Masuala ya Yanga na nini, sikuta hata mtu katoka Simba. Kaamua tu achokonoe kwenye ndoa ya mtu, basi maisha yaende. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatengeneza chuki binafsi na lakini pia taarifa za ndani pia hatuzijui, maana wanaokaa kwenye kitanda kimoja ni wenyewe wawili.
Taarifa za ndani hatuzijui, japo watu wanajaribu kutengeneza doti fulani hivi ambazo sisi kama waandishi hatuwezi kuzipa 100%.
Naam.
Watu wanawaza wanasema au Alikamwe amesalitiwa labda ndio maana akaamua kutoa talaka, si unajua tena.
Kwamba
Sijui unanielewa vizuri, au amesalitiwa kwa sababu watu sasa, yani unajua jambo likitokea watu huwa wanatafuta mafaili yale ya nyuma yote wanakuchua.
Alikamwe kasalitiwa na mwanamke wake.
Kuna video ambayo watu wameifukunyua, walikuwa wamefukunyua, Alikamwe aliwahi kufanyiwa interview na media fulani, akazungumza kwamba katika maisha yake ya kimahusiano mpenzi wake akimsaliti hawezi kumsamehe.
Naam. Mpenzi wake kimsaliti
Hawezi kumsamehe. Sasa watu wakajiuliza au Yasmini kidogo kateleza. Kuna kuteleza bwana, si unaelewa?
Kuna kuteleza kwenye hayo bwana.
Kuna kuteleza bwana, si mara moja tu.
Kuteleza kwenye marumaru tu bwana. Unateleza na mpaka mlango wewe mtu unakaribu, wewe ngoja, wewe Sami mwanamke unaenda kwa mtu bwana njoo nisalimie. Pikicho pikicho kile viguu mpaka kwenye chumba cha mtu. Mtu akukaribisha ndani anafunga mapazia na milango, wewe ushtuki. Unateleza hapo. Unateleza nini? Wewe unaona kabisa dalili.
Ndio maana kuna watu waoga tena kusalimia wagonjwa
Mtu anaiga volume anaongeza juu max. Mapazia anayafunga, mlango anafanya lock kusalimiana huko unateleza tena.
Sasa kuna wakati pia bwana, hii chumba pia ni usiri. Sio hata kama mtoto mmoja kunisalimia adabu basi mimi ndo niache mlango wazi mwamwi. Mapazia saa nyingine jua linaingia ndani bwana. Sio na vizuri.
Unaongea by experience, eh?
Sasa lakini bado by experience. Lakini bado tunaendelea kujiuliza pia. Hii talaka kama kwa talaka imetolewa, mwanamke aliomba au mwanaume ndiye aliamua kutoa? Unajua talaka inapokutolewa kuna ile mwanamke naomba talaka yangu nirudi nyumbani. Kuna ile nyingine kwamba mwanaume ndiye anakupa talaka. Yaani mimi nakupa talaka wewe. Hujaiomba lakini nakupa. Bado tunajiuliza hii talaka iliyotoka iliombwa na bibie ama mwanaume ndiye aliamua kuitoa? Na kama mwanaume kaamua kuitoa basi kuna sababu ambayo imesababishwa na bibie, na kama bibie aliomba talaka mwenyewe basi kuna sababu ambayo imesababishwa na mwanaume ambaye ni bwana Alikamwe. Kwa hiyo bado kuna kizungumkuti hapo, yani nani ni nani?
Bado hatujajua sababu ya hiyo talaka kutoka ni nini. Sasa ukimwangalia Alikamwe bwana ni mtu ambaye yuko busy sana masuala yake ya usemaji. Of course tunamuona mara nyingi yuko na klabu yake ya Yanga.
Yep.
Hivi karibuni wakati yeye ameoa ni kipindi ambacho pia timu ilikuwa bado haijarudi kwenye muunganiko, yani wachezaji wako busy na mambo mengine kwenye likizo. So baada ya likizo kwenye kile kipindi ambacho yeye anaoa, maana yake kuna raha muda wote, kuna mwanamke wake.
Yeah, ni raha sana.
Ila sasa kazi imeanza, na kazi ya mpira ikianza takriban mwaka mzima au miezi 9, miezi 10 uko busy na masuala ya usemaji. Kwa hata nafasi ya wewe kuwa busy na penzi lako inakuwa ni ndogo. Sasa pengine mwanamke naye ni binadamu. Wakati labda mzee baba huko yuko busy, akatokea labda pengine mtu kama wanavyosema kuteleza, lakini mimi naamini hakuna utelezi wa namna hiyo.
Kuteleza sio kuanguka bwana.
Hamna utelezi wa namna hiyo. Utelezi wa kweli unajulikana uko wapi. Kwa hiyo wakati yeye bamia
Bamia. Hilo ndio lina utelezi wa kweli. Bamia.
anateleza kweli na hakika.
Lina utelezi wa kweli, bamia.
Na hakika.
Bamia likilowekwa lile.
Iko unajua utelezi.
Mwaga hapo bamia one kama hujateleza.
Sasa mbona ni mwage? Haya. Wakati labda yule binti bibie Yasmini labda akaona pengine kuna mtu labda ambaye yeye anahisi anaweza akampatia kile kitu ambacho mzee baba ukuaji na hawezi kumpatia, labda kwa bahati mbaya, lakini hakuna bahati mbaya.
Bibie wai.
Kwa kukusudia, lakini sio sana. Akajaribu Akajaribu kunini.
Mbona anatengeneza scenario?
Wakati kafanya hivyo, naye mzee huko akapata hiyo taarifa kwamba 1 2 3. Pia huenda hiyo ni sababu. Lakini kingine pia sisi wanaume tuna madhaifu. Tuweke wazi. Sisi wanaume tuna madhaifu. Pengine unaweza kumuona mwanaume mwenzio anatembea ukahisi jamaa ni perfect sana. Lakini tuna madhaifu.
Kumbe ya kutosha.
Na madhaifu na nisinukuliwe vibaya, madhaifu haya sio haya mnaomaanisha. Madhaifu unayosema mimi nyumbani pengine mke wako unaweza kuwa unamchukulia poa sana.
Yapi sasa? Yes.
Yaani umekaa na mwanamke wako kwa sababu ushamuoa, wakati unamfukuzia kuna ile caring ulikuwa unaionyesha sana.
Lakini ukishamuingiza ndani.
Ukishamuingiza ndani unaanza kumchukulia kawaida. Au pia ulikuwa labda ukikutana na mwanamke wako unajipulizia perfume unapendeza. Lakini baada ya kumuoa Beberu unanuka, unataka mkumbatie, domo lako umevuta sigara, unanuka kama tanuri la mkaa, unataka kumpiga mwenzio kiss.
Unanuka kama beberu.
Yaani humkei tena, unaonyesha tu mapenzi ili mradi tu yaende. Sasa vitu kama hivyo, vitu kama hivyo pia.
Ila kina hali. Kina hali bwana. Kwa hiyo kama beberu.
Mimi nimesema sina uhakika kama mimi natoa sababu, pengine huenda ikawa ni sababu ambazo zimesababisha.
Kwa beberu. Kwa ile beberu na vingunguti.
Unakuwa kibeberu. Mtu unamkumbatia, na unajua ukimkumbatia ndio joto linazidi.
Mdomo umejaa ugoro. Unajua ugoro Ugoro usiposukutua bwana, wewe shughuli.
Ukiongea pu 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 moshi tu. Domo linatoa harufu, unataka kumkumbatia mwanamke wako. Kwa hiyo vitu kama hivyo vingine vile kusababisha mwanamke akaona, mbona kama sio yule ambaye nilikuwa nampata mara ya kwanza, huko na tofauti sana. Sasa anaanza kumtafuta mwingine ambaye anafaa na wewe, wakati wewe kipindi kile uko vizuri, na anakuja kupata mtu mwingine, unakuja kushtuka tayari ngoma iko sehemu nyingine inapigwa vibaya mno na imechoka. Inawezekana kuja kugundua ishachoka.
Kuna ngoma pia zinachanika unajua.
Sasa vitu kama hivyo au pengine
Hapo sasa.
subiri, pengine madhaifu ni mengi kwa wanaume.
Au pengine
Madhaifu ni mengi. Sisemi ndoa hii, nasema ndoa nyingi ambazo huwa zina sambaratika.
Pengine nini kaka?
Pengine vitu vingine vinasababishwa na masuala mazima ya hormone imbalance, sijui umeelewa. Hivyo vitu vinakuwepo.
Ndio Dr. Adabu.
Unakuta mwanaume
Kwa hiyo masuala ya hormone balance yasababisha mtu atoe talaka.
tunaingia deep.
Twende kazi.
Tunaingia deep.
Twende kazi.
Mwanaume anaweza akawa na changamoto katika upande mzima wa reproduction. Umeelewa? Kwani hujasoma reproduction?
Masuala ya upandikizaji.
Sio upandikizaji bwana.
Sasa kuna ile unaweza kuwa kuna shida kidogo kwenye hormone balance, mtu saa zingine mtu akaenda kapandikiza. Hiyo pia inatokeaga.
Sasa kuna muda mwingine hiyo wanaume kuna watu huwa inawatokea.
Kwenye reproduction kumefanya nini? Yaani reproduction na hii ndio vimeingilianaje?
Ngoja niseme hivi. Kuna wengine huwa
Kaka, acha kuzunguka mbuyu.
ngoja, unajua kuna zile, ngoja tutoe mfano.
Kama ni ngumu usiseme.
Kuna zile kamba za nyumbani zinazofungwa kwa ajili ya kuanika nguo. Kuna kamba, mimi naamini watu wengi wakifua wanatamani kuanika kwenye kamba ambayo iko straight, imenyoka. Kuna kamba ukianika nguo zinaenda chini.
Zinaenda chini, zinashuka.
Sasa ile kamba ambayo mara nyingi nguo zinashuka mama huwa hazipendi.
Zile za kunesanesa.
Za kunesanesa zinashuka, mara uende tena uzikaze, uzivute tena kidogo, umefua uzivute. Muda wote nguo zinaweza zikaanguka. Lakini kamba ambayo imekaza inakuwa iko vizuri sana kuanika nguo, wala hazisumbui na hauna wasiwasi kama muda wote hii kamba itakatika.
Napata kazi mimi kuelewa
Si umeelewa? Kwa hiyo tunachomaanisha ni hiko kuna kamba ambazo wadada au wanawake huwa wao hawazipendelei au huwa zinawatia wasiwasi kuanika nguo zao, na kuna kamba ambazo wanawake huwa hawana wasiwasi na wanajivunia, wanakuwa confident kabisa kuanika nguo zao.
Kwamba
Ndo hapo ninachomaanisha mimi. Sasa huku kwingine kama
Tumezunguka kutoka kwenye mambo ya hormone balance tukaingia reproduction, sasa hivi mambo ya kamba. Kwani unadhamiria kusema nini? Unadhamiria kusema nini?
Basi tufanye hivi.
Ndoa imevunjika.
Tufanye hivi. Snake in the Eagle Shadow. Unajua ile filamu ya Jackie Chan? Jackie Chan alikuwa anatumia staili hii. Kuna mwingine akawa anatumia Eagle. Jackie Chan mwenye staili hii, kuna muda ya nyoka.
Hii ndio ya nyoka.
Akawa anapigwa na ule eagle.
Eagle.
Kwa sababu nyoka
na eagle ni maadui.
Si hapa bado, hapo bado hujanielewa hapo.
Eagle si ni mwewe?
Bwana, wanaume wengine vitu vingine havisimami. Hiyo pia sababu, vingine vitu havisimami.
Havisimami vipi? Kazi au?
Shidededede. Vitu havisimami shidededede.
Nini sasa? Jogoo. Jogoo hapandi mtungi.
Sasa kama jogoo hapandi mtungi.
We, ndio sababu.
Sasa kama mtungi haupandwi na jogoo, naye ataupanda?
Anawika tu.
Ndo hapo sasa.
Na kama hawiki sasa tutajua kama kumekucha.
Ndo balaa linakuanzia hapo.
Na kama jogoo hajawika, hatujui kama kumekucha.
Sasa kama jogoo hawiki, nafikiri kuna kitu gani hapo?
Ni hivi tu. DX.
Hapo lazima upigwe mkasi wa maana. Lakini kingine hiyo nimetoka vitatu. Kingine pia mwanaume hakikisha kabla hujaingia kwenye ndoa, kama wanavyosema kabla hujaruka unasema unagana na nyonga. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye ndoa agana na maex zako vizuri. Kaa nao chini, wapigie simu.
Jueni kumalizana nao vizuri.
Malizana nao vizuri. Wengine kuna vitu washafunga funga huko. Kaa nao chini bwana, sikiliza. Mimi naamua kumove on, namuoa mtu fulani. Tuagane tu vizuri.
Kuna watu wamefungwa mpaka hisia. Nakwambia ni mimi nikijaribu tu kuchiti nashindwa yani, nashindwa.
Mwingine anakunuia.
Naenda stage zote nashindwa yani.
Mtu anakunuia, Sami.
No.
Nimekutana na mtu kasha kunuiwa. Nikamuuliza umenuiwa vipi? Akamwambia kaka mimi kanuia. Mimi naondoka. Alimnuia akiwa nani?
Akiwa wapi?
On top.
Sisi tunamaliza hivyo Sami Baby alongside my son Adabu 13.